Mapema hii leo Diamond Platnumz alishutumu kampuni ya Ziiki kwamba inafanya njama za kutaka kuididimiza ama kuipoteza kabisa WCB Wasafi. Sasa Ziiki wameona isiwe kesi, wamejibu shutuma hizo this time. Sasa kama ulikuwa hujapata ile statement ya Diamond ambayo inatoa shutuma kwenda kwa Ziiki, mimi nitakusogezea baada ya kukusomea majibu haya ya Ziiki Media ambayo wameyatoa hivi punde. Kama ulikuwa uifahamu kampuni ya Ziiki, hawa ni wasambazaji wa kazi za wasanii, lakini pia wanahusika na masuala ya copyright issues, yani wanalinda kazi za wasanii. So Ziiki wao wamemjibu Diamond kwa kuandika, tumepokea malalamiko kutoka kwenye lebo ya Wasafi juu ya kuzuia kazi ya msanii Lavalava akishirikiana na Diamond Platnumz. Taarifa kuhusu release ya wimbo huo tumeipokea tofauti na vile tulivyokubaliana, ambapo kimkataba msanii anapaswa kuwasilisha wimbo walau wiki 3 kabla ya wimbo kutoka, au kukiwa na sababu zilizo nje ya uwezo wao tunaweza kuwapatia walau wiki 7 ili siku 7 ili wimbo uweze kutoka. Wimbo unaolalamikiwa wa Kibango uliwasilishwa siku ya tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2024 na kutaka utolewe siku ya tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2024, ambapo kwa hali ya kawaida iko nje kabisa ya utaratibu ambao ulikuwa umepangwa. Utaratibu wa utoaji wa wimbo uko wazi na hii inaelezwa kwa wasanii wote duniani kwa utaratibu mzuri wa kuachia wimbo kwa DSPS zote wanahitaji kusubmit nyimbo zao siku 21 ambayo ni sawa na wiki 3 kabla ya kutoka, na sio Ziiki Media inazuia nyimbo ya msanii, hapana. Tunaelewa kuwa kuna platform nyingi sana duniani za kusikiliza nyimbo ambazo utaratibu huu umewekwa na sio Ziiki Media. Kila mara tumekuwa tukiwaelimisha wasanii wengi hasa kutoka Tanzania juu ya utoaji wa kazi kwenye digital platforms zote. Hii inaeleweka ukiachana na YouTube pamoja na local platforms kama Audiomack na Boomplay. Tungependa kuwajuza kuwa Ziiki Media hawajazuia wimbo wa Lavalava na Diamond kama inavyoelezwa na msanii Diamond Platnumz. Tunaamini sana kipaji na uwezo wa msanii wetu kufanikiwa kimataifa, kujenga heshima ya muziki wa Tanzania. Tunajitahidi sana kupambana na hii, tunaomba wasanii washirikiane na taasisi kufikia malengo yetu kwa pamoja kwa kufuatilia utaratibu wa biashara ya kidigitali. Hapo mwisho kama hizo kusema asante, sisi ni Ziiki Media. Sasa hayo ni majibu ya Ziiki. Hebu tuone ni kwa nini wameamua kutoa majibu hayo. Tusome ujumbe wa Diamond Platnumz ambao aliutoa kuwashutumu Ziiki kuwa wanaididimiza WCB. Diamond aliandika, ni masikitiko kuona kampuni ya Ziiki inazuia wimbo wa Lavalava Kibango kutoka siku ya leo na kulazimisha kutoka tarehe wanayoitaka wao, tena mwezi ujao, pasipo sababu ya msingi. Toka kuwakatalia Ziiki kununua hisa za umiliki kwenye kampuni ya Wasafi Lebo na kuamua kuanzisha lebo yao binafsi mbali ya kusambaza kazi za muziki za watu mbalimbali tu kama ilivyokuwa awali, yani distributor. Ziiki wamekuwa wakijaribu mara nyingi kutuvurugia utoaji wa nyimbo za lebo hii ya Wasafi, kuanzia mimi Diamond hadi lebo nzima ya Wasafi. Ziiki imekuwa pia ikijaribu mbinu mbalimbali za kuiua lebo ya wasanii wa Wasafi kisanaa, ila kwa sababu ya Mungu, uwezo na vipaji, nguvu ya mashabiki, wameshindwa kufanikiwa. Ziiki Media wameahidi pia kwamba endapo siku ya leo tutapandisha wimbo wa Lavalava wa Kibango, wataushusha kila platforms na kuhakikisha watu hawaupati popote. Kwa kauli hiyo imefanya tuone kuwa mshirika wetu huyu wa kibiashara ana chuki yake binafsi dhidi yetu. Imekuwa kubwa sana na inahatarisha biashara yetu. Hivyo ni vyema sasa kwa mashabiki kujua yanayoendelea, lakini pia imetulazimu Kuanza kulishughulikia rasmi sasa jambo hili kisheria na si kirafiki kama ilivyokuwa mwanzo. Wasafi inawakumbusha Ziiki kuwa Wasafi Lebo ina taaluma na uzoefu wa kutosha kwenye tasnia hii. Inafahamu taratibu sahihi za utoaji wa nyimbo pamoja na marketing. Wasafi ndio wanufaika ama muhanga mkubwa endapo kama kazi zake hazitaenda inavyopaswa. Hivyo inapoamua kuachia wimbo tarehe fulani, inafahamu ni nini inachofanya, na ndio maana siku zote imekuwa ikitoa nyimbo zenye mapokezi makubwa licha ya vipingamizi vingi ilivyokuwa ikiwekewa na Ziiki kwenye utoaji wa nyimbo zake. Ziiki, lebo hii ya Wasafi haikufika hapa kwa sababu tu ya uwezo wa wasanii bali kwa sababu ya Mungu, upendo na support kubwa tunayopewa na watu. Na leo tutaonyesha nguvu hiyo ili mkajifunze kuwa wasanii wa nchi hii sio wa kuchezea chezea. Tunapandisha wimbo kwenye platform zote, kisha ushusheni huo wimbo, alafu sisi tutaonesha watu wetu wana nguvu kiasi gani na watakavyoufanya wimbo huu kuwa mkubwa pasipokuwa kwenye platforms yoyote ile. Tazameni mitandao, vyombo vya habari, clubs na hafla mbalimbali, na tutaonyesha nguvu halisi ya mashabiki zetu. Msijali mashabiki zetu, kibango ya Lavalava featuring Diamond Platnumz tunaitoa leo, na wakiitoa kwa platforms tutawasambazia hata kwa WhatsApp. Ombi langu support kubwa ili wajue mashabiki wanataka ngoma, sio propaganda. Waachie ngoma zitoke. So Simba bana amemind, Diamond Platnumz ameamua kuachana hawa jamaa, na kama utakuwa na kumbukumbu fresh, mwishoni mwa mwaka jana Harmonize aliitoa waraka mrefu sana kuwanyoshea kidole hawa jamaa akidai kwamba wanakwamisha maslahi yake. Na Harmonize yeye alikuwa akihisi kwamba Ziiki wanashirikiana na Diamond, so alieleza wazi kwamba Ziiki wanashirikiana na Diamond kutaka kumdidimiza, lakini kumbe ilikuwa sivyo bwana. So kwa sasa tumegundua kumbe hata Diamond naye pia alikuwa anakipitia hicho ambacho anakipitia Harmonize. Kama hao magiant wawili wameshafunguka, basi kuna wasanii wengine wengi sana wadogo ambao hawapendezewi na utaratibu wa Ziiki Media, lakini tu ni vile wanashindwa kunyoosha maelezo. Na Diamond humu ndani ameongea vizuri kwamba Ziiki kwa sasa nao wana record label yao, kwa sababu sisi tulikuwa tukiwafahamu kwamba ni wasambazaji wa muziki tu. Sasa wamefungua record label, so hawa wanahitaji kupunguza ushindani, ndio maana wanaipunguza kasi kwa record label WCB Wasafi. So wewe unahisi ni nini ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili, ama ni masuala tu ya kimkataba ambayo wameshindwa kuelewana? Yaani WCB wameshindwa kufuata mkataba ambao waliusaini wenyewe, ama ni kipi ambacho kinaendelea hapo? Hebu tupe maoni yako, lakini usiache kusubscribe ili uzidi kupata stories zaidi za Bongo.